Kimbunga Hidaya kufikia saa 9 usiku wa kuamkia leo kilikuwa kimefika umbali wa kilomita 401 kutoka pwani ya Tanzania mashariki mwa Mtwara, kasi yake ikiwa kilomita 103 kwa saa, na sasa kimeimarika kuwa kimbunga kamili. Hii inamaanisha nini?
Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini bado inaonyesha uwezekano mkubwa wa kimbunga Hidaya kusalia katika hadhi ya kimbunga kamili kwa saa 12 zijazo, huku kikiimarika na kuendelea kusogea karibu kabisa na pwani ya Tanzania. Kimbunga hiki kinatarajiwa kuendelea kuwepo hadi tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2024 na kupungua nguvu baada ya tarehe 6 Mei 2024. Uwepo wa kimbunga Hidaya karibu na pwani ya nchi yetu unatarajiwa kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo jirani. Vipindi vya mvua nyepesi na upepo wa wastani tayari vimeanza kujitokeza katika maeneo ya Mtwara. Ongezeko la mvua na upepo mkali utakaoambatana na mawimbi makubwa baharini vinatarajiwa kusambaa katika maeneo mengi ya ukanda wa pwani kuelekea tarehe 4 hadi tarehe 6 Mei 2024.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inashauri nini kutokana na hali hii ya kimbunga Hidaya inayoendelea?
Wananchi katika maeneo tajwa na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini ikiwemo wavuvi na wasafiri wanashauriwa kuchukua tahadhari kubwa na pia kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri na tahadhari kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, pamoja na kupata ushauri wa miongozi wa wataalamu katika sekta husika ili kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza.
Je, haya yote yanamaanisha nini na ikiwa kimbunga Hidaya kitaendelea?
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga Hidaya na athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na itaendelea kutoa taarifa kila baada ya masaa 3 na mara kwa mara kila itakapobidi.
Ukiwa unaendelea kuchukua tahadhari, endelea kufuatilia Crown Media, subscribe channel yetu ya YouTube na mitandao yetu ya kijamii uendelee kuifollow. Mimi naitwa Temidayo, see you next time.